BRELA kama zilivyo taasisi zingine imefanikiwa sana katika kipindi cha miaka 4 ya awamu ya 5 ya rais wetu. Suala la kwanza ni uboreshwaji wa mifumo ya usajili. BRELA imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuboresha mfumo wa utoaji wa huduma zake, ambao mfumo huu umejengwa unaitwa Online Registration System. Huu ni mfumo ambao unatumika katika kutoa huduma zote za usajili zinazotolewa na BRELA. Hizo ni huduma za kusajili makampuni na majina ya biashara pamoja na mabadiliko yanayotokea baada ya usajili huo. Huduma nyingine ambayo inapita kwenye Online Registration System ni usajili wa alama za biashara pamoja na utoaji wa TAZA. Maombi yake haya pia yanapita katika mfumo wa Online Registration System. Huduma nyingine ambazo zinapitia katika Online Registration System ni huduma ya utoaji wa leseni za viwanda. Nao pia inatumia Online Registration System. Vile vile huduma yetu nyingine ambayo nayo nitaielezea tofauti kinagaubaga ni huduma ya utoaji wa leseni daraja A ambayo ina poto yake, lakini nayo inatolewa kwa njia ya online. Na huduma hizi zinaweza zikapatikana katika website yetu ambayo ni www.brela.go.tz. Uwepo wa online registration system umesaidia mambo yafuatayo. Umepunguza muda kwa wateja, pale pale alipo anatuma maombi yake na yanapokelewa kwa njia ya mtandao na kufanyika kwa njia ya mtandao na kupata cheti chake kwa njia ya mtandao. Huduma hii pia imesaidia kupunguza adha ya kusafiri umbali mrefu. Hakuna tena adha ya kusafiri umbali mrefu. Mtumaji pale alipo, iwe ndani au nje ya nchi, anapata huduma zake pale alipo na hahitajiki kusafiri kwa mwendo mrefu. Na wakati huo huo, huduma hii ya Online Registration System imesaidia sana kuhakikisha kwamba taarifa zinazotolewa zinapatikana kwa wakati. Huduma hii pia imepunguza steps ambazo zipo katika usajili au urasimishaji wa biashara. Imepunguza kwa sababu upande wa makampuni, BRELA sasa cheti chake cha usajili ndio namba ya mlipa kodi, yani TIN, Tax Identification Number. Suala lingine ambalo BRELA inajivunia katika kipindi hiki cha miaka 4 ya awamu ya 5 ni uanzishwaji wa shahada ya miliki ubunifu. Hii ni shahada ya Master's Degree. BRELA kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la World Intellectual Property Organization pamoja na shirika la kikanda liitwalo African Regional Intellectual Property Organization pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zimeanzisha Master's Degree ambayo imeanza kutolewa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambayo hasa inajikita katika kutoa elimu ya miliki ubunifu kwa wananchi. Mambo mengine ambayo tumeweza kuyafanya na tunaona ni mafanikio makubwa ni mradi wa kuendeleza ujuzi katika teknolojia ambayo unaitwa Appropriate Technology. Mradi wa Appropriate Technology ni mradi ambao BRELA inashirikiana na Tume ya Sayansi na Teknolojia, yani COSTECH, Commission for Science and Technology. Katika mradi huu ni mradi ambao una mambo mawili. Jambo la kwanza ni katika aquaculture. Aquaculture ni mradi ambao unawaelimisha wananchi namna ya kufuga samaki. Na chini ya mradi huu wa Appropriate Technology vile vile kuna mradi mwingine kwa ajili ya mwani ambayo uko Zanzibar. Huo ni mradi ambao unafanya extraction kama kukamua zao la mwani, ambayo yule ukamuaji wake, mazao yanayotoka katika ukamuaji wa mwani basi yanatumika katika bidhaa mbalimbali ambazo ni za msingi. Huo mradi unaendelea vile vile. Na swala lingine ambalo BRELA ingependa kuwajulisha wananchi limefanyika katika hii awamu ya tano ni swala la kuunganisha mfumo wa BRELA pamoja na mfumo wa kikanda wa ARIPO katika masuala ya miliki ubunifu. Tunao mradi wa teknolojia ambayo unaitwa IPAS, Intellectual Property Automated System. Huu ni mradi ambao unatekelezwa na BRELA na sasa hivi unatumika. Miliki ubunifu zote zile ambazo zinaletwa BRELA zote zinalindwa na kuwa stored katika system ya kielektroniki iitwayo Intellectual Property Automated System. System hii imeunganishwa sasa na ofisi za kanda za miliki ubunifu zilizoko Harare, Zimbabwe. Waombaji wa kimataifa vile vile ambao wanaomba kulindwa miliki ubunifu zao hapa nchini, maombi yao tunaweza kuyapata moja kwa moja kutoka Harare, Zimbabwe, yakaja kulindwa hapa Tanzania. Mradi mwingine ambao BRELA imefanya na inaona kwamba ni mafanikio ni mradi wa kuendeleza wajasiriamali wa chini na wa kati. Huu ni mradi ambao unaongelea branding. Branding ni mradi ambao unalenga katika kuhakikisha kwamba mazao yote yanayozalishwa hapa nchini yaweze kutoka nje ya nchi yakiwa na alama za biashara. Ni mradi wa kuhakikisha kwamba bidhaa za Tanzania ziwe na nembo. BRELA katika mahusiano ya kimataifa imeweza kuhakikisha kwamba inayadumisha na ya kuyakuza zaidi. Mpaka sasa imeweza kuhost mikutano miwili ambayo imefanyika hapa nchini. Ni mikutano mikubwa, mkutano wa miliki ubunifu ambao ulifanyika kwa ajili ya mafunzo ya wataalamu wa TEHAMA katika upande wa miliki ubunifu. Mkutano huu ulifanyika Juni 30 mpaka Julai 5 hapa Tanzania. Hiyo tunaona ni mafanikio makubwa kwa kuwa baada ya mikutano hii vile vile licha ya kuboresha mahusiano ya kimataifa inasaidia vile vile kwa nchi kujitangaza kwamba Tanzania ina vivutio mbalimbali. Na vile vile BRELA imeweza kuhudhuria mikutano mbalimbali ya kimataifa ambako katika mikutano hiyo imehakikisha kwamba maslahi ya nchi yetu katika hiyo mikutano inayofanyika yanaweza kusimamiwa na kuweza kuongelewa katika nyanja za kimataifa. BRELA imefanya jambo lingine katika miaka minne ya utawala wa awamu ya tano. Mojawapo ni mradi mwingine unaoitwa TISC. Mradi wa TISC ni mradi ambao unaleta taarifa za miliki ubunifu hasa hataza hapa nchini. Hizi ni taarifa za hataza ambazo kwa sasa ziko katika public domain, zinaweza zikatumiwa na watu pasipo kudhuru haki za watu wale waliokuwa wamezilinda, kwa kuwa taarifa hizi utakuta hizi hataza sasa zinaweza zikatumiwa na mtu yoyote, kwa kuwa kipindi cha miaka 20 ya ulinzi kinakuwa kimepita. Kwa kushirikiana na COSTECH, ipo kanzidata ambayo tunavyoongea sasa kuna zaidi ya taarifa za hataza zisizopungua milioni 76 ambazo zinaongelea teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza zikatumiwa na wananchi kwa ajili ya kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa hiyo taarifa hizi zilizoko katika hii kanzidata tunaendelea kuzitawanya katika taasisi mbalimbali. Tunataka ziende Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunataka ziende SIDO, tunataka ziende TIRDO na taasisi mbalimbali za utafiti, ili kuhakikisha kwamba pale ambapo kuna teknolojia ambayo wananchi wetu, wafanyabiashara, wenye viwanda wangependa kuitumia, basi waweze kutumia hizo taarifa na kutengeneza hizo teknolojia za vitu mbalimbali Ambazo tayari zipo pamoja na kanuni zake za utengenezaji zipo. Jambo lingine ni elimu kwa umma. Katika kipindi hiki elimu kwa umma ambayo inatolewa na BRELA imezidi kuwa kubwa na ya kujivunia kwa kuwa BRELA imeweza kuzunguka Tanzania nzima katika kila mkoa, na katika kuzunguka Tanzania nzima kueneza juu ya huduma za BRELA na namna gani mwananchi anaweza kupata huduma za BRELA, basi BRELA imekutana na wadau mbalimbali, wafanyabiashara, maofisa biashara, wadau mbalimbali kutoka katika taasisi mbalimbali ambazo zinajihusisha na biashara na kuweza kupata maoni yao namna ya kuboresha huduma za BRELA, vile vile na kuongeza ujuzi wa hao watumiaji wa huduma zetu juu ya namna ambavyo huduma zetu zinavyoweza kuwafikia. Swala lingine ambalo BRELA imefanya katika kipindi hiki vile vile ni utoaji wa leseni za biashara kwa njia ya mtandao. Kama mnavyofahamu, leseni za biashara zimekuwa zikitolewa kwa njia ya karatasi, yani manual system. Lakini kuanzia Oktoba 1 mwaka huu, mwaka 2019, BRELA imeanza pilot ya kutoa hizi leseni kwa njia ya mtandao baada ya kukamilika mfumo wa utoaji wa leseni kwa njia ya mtandao. Leseni zote za daraja A ambazo zinatolewa na BRELA zote kwa sasa zinatoka kwa njia ya mtandao toka Oktoba 1 mwaka huu. Na tunafurahi kusema mwelekeo ni mzuri sana, wananchi wamefurahia sana huduma zetu, na zile leseni za daraja B ambazo zinatoka katika halmashauri mbalimbali hapa nchini pamoja na majiji, hizo leseni sasa tumeanza na pilot katika manispaa ya Ilala, Chalinze, jiji la Mwanza, Mafinga, Karagwe na Bukoba. Na tungependa kuripoti kwamba na kuwajulisha wananchi kwamba mwelekeo ni mzuri, na mpaka sasa hivi leseni ambazo zimetolewa kwa njia ya mtandao ninavyoongea ni leseni toka Oktoba 1 ni leseni 1206. Jambo lingine la muhimu sana ni uanzishaji wa Trade Information Module. Hizi ni taarifa za kibiashara za kimataifa kwa njia ya mtandao. Nitaeleza kinagaubaga juu ya hili. BRELA katika hii serikali ya awamu ya tano, kwa juhudi za kuhakikisha kwamba wananchi wafanyabiashara wanaweza kupata taarifa za ufanyaji wa biashara hapa nchini, hasa kwa kufanya export, kuuza nje ya nchi, na kuimport, kuingiza bidhaa kutoka nje ya nchi kuzileta hapa ndani, imetengeneza mfumo ambao unatoa taarifa mbalimbali za namna ya utaratibu wa kuuza zao moja baada ya lingine kulipeleka nje ya nchi. Mfumo huu unaitwa Trade Information Module. Ni mfumo ambao unaonyesha, kwa mfano, ukitaka kufanya export ya kahawa unafanyaje? Kwa hiyo ule mfumo ukiingia katika website ambayo inaitwa www.tradebusiness.go.tz, unaweza ukatafuta zao fulani. Unasema kwa mfano unataka kuexport kahawa, unatakiwa kufanya nini? Ukifungua pale utakuta kuna taarifa ambazo zimechakatwa namna ya kuexport kahawa, kuanzia vibali vinavyotakiwa, leseni zinazotakiwa, njia mbalimbali za kufanya, na vile vile kuna taarifa za watu ambao unatakiwa endapo umekwama sehemu fulani, hujaelewa au unahitaji ufafanuzi, wahusika waliopo katika mamlaka mbalimbali ambao Utakuta picha zao pamoja na namba zao za simu, kwamba unaweza ukawapigia simu nao wakakwambia fanya hivi kusudi uweze kukamilisha utaratibu unaotakiwa. Mpaka sasa imechakata mazao 9 ambayo yako tayari na yanatumika kwa njia ambayo taarifa zake ziko tayari kwa ajili ya kufanya kuangalia kwa ajili ya kufanya export. Na vile vile imechakata bidhaa mbalimbali na taarifa zake kuziweka katika website ambazo vile vile hizo taarifa zinatumika katika kujua taratibu za kuingiza bidhaa hapa nchini. Kama ni sheria zitaenda bungeni, basi kama ni kanuni zitaenda kwa mawaziri husika waweze kuhakikisha kwamba hizo kanuni zinarekebishwa ili kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara yanaendelea kuboreshwa, ambayo ni mojawapo ya blueprint, utekelezaji wa blueprint mnayoifahamu ambayo serikali ya awamu ya 5 imehakikisha kwamba itekelezwe na kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara hapa nchini yaendelee kuboreshwa kwa kuondoa vikwazo mbalimbali ambavyo si vya msingi vipo vinafanya ufanyaji wa biashara labda unaweza ukawa mgumu. Basi inatakiwa zihakikishwe kwamba zinarekebishwa na ufanyaji wa biashara uweze kuwa mwepesi zaidi.